Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Kithure Kindiki anaingia kwenye mtego wake Rais Ruto. Rais Ruto anataka Kithure Kindiki aweze kumshambulia Rigathi Gachagua. Na Kithure Kindiki ameweza kuingia kwenye huo mtego na ameanza kumsomea Rigathi Gachagua. Kipindi hichi Rigathi Gachagua anazidi kupanga siasa za Mlima Kenya ili kuweza kuhakikisha kwamba maybe 2027 awapee Mlima Kenya kitu ambacho kinaitwa direction ya kupiga kura. Kindiki sasa ameweza kuamua kwa kila mkutano ambao atakuwa anafanya na viongozi pamoja na delegates katika makazi yake ya Karen, lazima aweze kuchukua dakika mbili tatu kuweza kumsomea naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua. Unajua Rigathi Gachagua kipindi ambapo alikuwa mamlakani aliweza kumsomea Uhuru Kenyatta, na Rigathi Gachagua akakuja kujutia kile kitendo baadaye kwamba alikuwa anafanya kosa kuweza kumsomea ndugu yake. Kithure Kindiki sasa ameamua kutumia afisi ya naibu rais kumsomea Rigathi Gachagua. You know, Rigathi Gachagua now is an opposition leader. He has nothing to lose. Kipindi ambapo anazungumza kwamba serikali haijaweza kuunda miradi. I wonder why William Ruto and his deputy Kithure Kindiki are taking some time to lecture Rigathi Gachagua. Ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda ambayo Kithure Kindiki, naibu rais wa taifa la Kenya, alikuwa anamshambulia Rigathi Gachagua, naibu rais wa zamani, kipindi ambapo Kindiki aliweza kufanya kikao na wabunge, governor pamoja na senator na MCAs pamoja na delegates kutoka kaunti ya Meru, ambao tunasikia kwamba Kindiki na serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweza kutumia hela kuwaleta upande wa Karen, ndiposa serikali ya Mheshimiwa Ruto iweze kuonekana kwamba iko na wananchi kutoka ground, ipo na washirikiaji ama watu ambao wanashirikiana na serikali kutoka ground, licha ya semi ambazo zimekuwa zikienezwa online zikisema kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kupoteza uungwaji mkono kutoka Mount Kenya.
Yeah. Wale wanatusumbua na ukabila kidogo kidogo wajue tuko na marafiki wengi kutoka kila kona, na hakuna mtu ako na right ya hakuna mtu ameumba watu fulani ati hao watu lazima yeye aseme. Kimani Ichung'wah ali Mumeru? Kimani Ichung'wah Mumeru? Mutharaka? Timweko? Alafu umeona support yake kwa huyu deputy president iko chonjo ama haiko chonjo? Sasa tuletee mambo kidogo kidogo hapa na kudanganya watu kwa mitandao. Wakwenda kabisa. Na nimesema mara mingi tuheshimiane. Tuheshimiane, let's respect one another. Yeah. Ukitaka tuvurugane tutavurugana, lakini tuheshimiane. And we know what we are doing. Sio ati tuko na uoga. Na hii mambo na Kimani hakukuwa hapa wakati nimeongea. Ile mambo niliwaambia asubuhi, si ndio Kimani amerudia hapa? Yes. This is not a political meeting. Hatujakuja hapa kupangia mtu fulani. We've come here because we know we have an agenda ya maendeleo ya Meru County. And unless we speak in one voice, Miaka 5 itaisha, we will have nothing to report. Si namna hiyo? So wale wanatutisha watafute watu wengine wa kutisha. Tumejaa chonjo, tuko chonjo. Kabisa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? To support William Ruto, rais wetu, tusimame na yeye, tumsaidie kazi ili atimize ahadi zake. Wangapi wanasema tusaidie William Ruto kama rais yetu? Mungetaka rais azuru Meru County development program ya siku 2-3 kama vile anazuru mahali ile ingine. Tuongee na yeye, na hata jioni alale huku kwetu, tuongee na yeye, tumwambie ile mambo tunataka, so that he can unlock what is locked at the moment. Alafu watu wengine wanatuambia tuachane na yeye, ati kuna serikali ingine inatengenezwa itakuja after 3 years, itaongozwa na ule mtu alikuwa vice president sijui siku ingine, na ule mtu ya bangi sijui nani, hao ndio wanatengeneza serikali ya nchi gani? It's not possible, my friend.
Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji, nina imani kwamba umekwisha msikiliza Kithure Kindiki. Aliweza kuyazungumza haya kipindi ambapo aliweza kuwakaribisha viongozi kutoka kaunti ya Meru, na haya yalitendeka siku ya Jumanne tarehe 18 Februari mwaka 2024. Kama wewe ni mgeni, ninakuomba uweze kuchukua sekunde moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Kama kuna support ambayo unaweza ukatupea mpenzi mtazamaji, ni kupiga subscription, kulike video pamoja na kushare content zetu kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu, ili tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Nimekueleza kwamba Rigathi Gachagua alikuja kujutia baadaye kwa kumsomea ndugu yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kithure Kindiki na yeye ameweza kuingia kwenye mtego wa William Ruto because we all know Rigathi Gachagua kipindi kimoja aliweza kutuambia kwamba huwa Rais Ruto ndiye anawapea maagizo cha kufanya. Kile kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anamsomea Uhuru Kenyatta, alikuwa anapata maagizo kutoka kwa Rais Ruto. And now William Ruto ameweza kumwambia Kithure Kindiki kwamba usije ukanyamaza kumpembeleza Rigathi Gachagua. Lecture Rigathi Gachagua. Mwambie akae nyumbani. Mwambie aache kuwatisha. And now Kithure Kindiki is doing that. He will regret that move kipindi ambapo Kindiki atajipata kwenye mataa. Unanielewa wapenzi watazamaji? I wonder, badala Kindiki aweze kuzungumza maendeleo, aache mambo na siasa, aache kuzungumza siasa, ameweza kuingilia siasa. Ameweza kuingilia siasa. I thought that ule mkutano ambao anawaita viongozi kuelekea eneo la mlima, yani eneo la Karen, wanaenda kuzungumzia maendeleo, kumbe wanaenda kupiga siasa tupu. Why do you think Kithure Kindiki is trying to lecture Rigathi Gachagua? Number one, anafuata maagizo kutoka kwake Rais Ruto. Kwa kila kitu ambacho wabunge wa hii serikali, magavana, sio magavana, maseneta wa hii serikali pamoja na naibu rais wanakizungumza, expect those are commands from President Ruto. Yeye ndiye anawaagiza fanya hili, fanya lile, na hilo ndilo wameweza kulifanya, na hilo ndilo Kindiki ameweza kulifanya, wapenzi watazamaji. So he is taking some classes, some coach from President Ruto, akimwambia kwamba msomee Rigathi Gachagua, mwambie kwamba haututishi, Mwambie kwamba kura za Mlima Kenya sio peke yake ambazo zitaweza kumrudisha mamlakani. So umesikia akizungumza kitu kama hicho? Eti wako na marafiki sehemu zingine. Umesikia yeye mwenyewe akitaja hilo.
Na nielewa mpenzi mtazamaji? Yes. Number two, I think Kithure Kindiki is trying his best to decampaign Rigathi Gachagua in Mount Kenya. Because tumeweza kuona Rigathi Gachagua akisema kwamba atapea eneo la Mlima Kenya mwelekeo. Na Kindiki sasa anataka kumwambia Rigathi Gachagua kwamba wewe sio kiongozi wa Mlima Kenya. Sio wewe uliweza kuumba wananchi wa Mlima Kenya. Wako na marafiki kwingine. Sio wewe ndio utaweza kupeana mwelekeo. Kisikia Kindiki akiambia wananchi eti kwamba kazi ya Rigathi Gachagua ilikuwa tu ni kupiga siasa za ukabila, hiyo ni kujaribu kudecampaign Rigathi Gachagua, na hilo ndilo jukumu ambalo ameweza kupewa. Number 3, Kithure Kindiki is trying to stamp his authority. Yaani anataka kuzungumza kuwaambia wananchi kwamba sasa hivi Rigathi Gachagua yuko mamlakani, yeye ndiye kiongozi mkubwa kabisa kutoka eneo la Mlima Kenya. So kitu ambacho wanapaswa kukifanya ni kutulia, wasimpigie William Ruto kelele, wamkaribishe William Ruto nyumbani, wamkaribishe William Ruto Meru, ndiposa aweze kuwapea maendeleo. Kwani does it mean that lazima mpige magoti ndiposa William Ruto aweze kuwapea maendeleo? I think president kipindi ambapo ameweza kuchaguliwa ni rais wa taifa nzima, kwa zile sehemu ambazo ziliweza kumpigia kura na sehemu ambazo hazikuweza kumpigia kura, wanapaswa kukua wanaongozwa na rais mmoja, wanapewa maendeleo bila ya kuweza kuangalia mirengo ya kisiasa ambayo wanachukua. Sasa Kindiki anawaambia mupembeleze Rais Ruto, mumkaribishe ndiposa aweze kuwachunia maendeleo, to unlock. Does it mean that maendeleo sasa hivi yamekuwa locked? Maendeleo yamefungiwa ama vipi? What can you tell Kithure Kindiki? For me, ninamwambia Kindiki akuje pole pole kwa sababu hata Gachagua alikuwa kwenye ofisi akakosana na watu wengi, akakuja kujutia baadaye. Alikosana na Martha Karua, alikosana na Uhuru Kenyatta, akakuja kujutia baadaye. So Kindiki na yeye badala aweze kutumia afisi ile kuweza kupeana maendeleo, na yeye ameamua kutumia ile afisi kuweza kukosana na viongozi kama vile Rigathi Gachagua. Sijui wazo lako ni lipi? Sijui utaweza kumwambia nini Kindiki. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.